Hola, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuendelee kujifunza kupitia mada ya muamini Mungu, na somo la leo litakuwa na kichwa kuamini vibaya. Nimekuwa nikifundisha kwa muda kidogo juu ya vikwazo vya imani kwa mtu ambaye kwa muamini. Kwa nimetaja vikwazo kadhaa hapo kabla. Kuamini, kutokuamini kilikuwa cha kwanza, kuamini uongo cha pili, na sasa tunaingia kwenye hiki cha mwisho, kuamini isivyo sahihi, wrong believing. Kuamini isivyo sahihi manake ni kuamini pasipo kuangalia misingi au source ya kile kitu unachokiamini, pasipo kuzijua hizo source. Mtu anayejua source ya kuamini kwake anakuwa anaamini ilivyo sahihi. Ninaongelea mtu ambaye anaamini anamwamini Mungu, anamwamini Jehova Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumwamini Mungu kunahitaji uwe unaelewa, uanze kuelewa, uitumie akili. Kumwamini Mungu kunahitaji uitumie akili ambayo Mungu amekupa, ambayo iko free, ambayo iko huru, akili ambayo haijashawishiwa na kitu chochote au na watu, kwa sababu watu wana uwezo wa kuishawishi akili yako mpaka ikapelekea kuamini vitu ambavyo sio sahihi. Sasa vitu vinavyojumuisha imani sio sahihi, namba moja, kuamini kwamba Mungu ndiye mwenye kusababisha matatizo kwenye familia yako au kwenye maisha ya watu. Hiyo ni imani tunaita imani potofu, maanake unaamini kitu ambacho hakina basis kwenye neno la Mungu. Kwa mtu anayeamini kwamba Mungu ndio anayemsababishia shida, anaamini isivyo sahihi. Na imani ina nguvu sana. Kwa hiyo ukiamini hivyo utaona matokeo yake, utayapata matokeo, yani utapata matokeo ya kule kuamini kwako. Kwa ni bora basi ukaamini ilivyo sahihi kuliko ukiamini isivyo sahihi, maana utapata matokeo. Na ukiamini ilivyo sahihi kwa muda wa kutosha, ukawa na mazoea katika kule kuamini kwako, unaona matokeo. Matokeo yapo, yako obvious, yani utapata matokeo ya kuamini kwako. Kwa hiyo mtu anayeamini isivyo sahihi anatumia nguvu nyingi sana katika kule kuamini kwake. Wengine wanaamini isivyo sahihi kwamba ili waweze ku link up na Mungu wanahitaji kupitia kwa mtu mwingine. Na kwa mfano mtu anataka mimi labda ndo nimemfundisha kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo anachoamini yeye, hata kuomba maombi yake, baraka zake zinapitia kwangu mimi. Maombi yake yatapitia kwangu mimi. Atataka nimuombee. Kuombeana ni kitu kizuri, lakini kusudi la Mungu kwa mtu ni kuwa na mahusiano naye binafsi, kiasi kwamba huyu mtu anaweza aka connect na Mungu moja kwa moja. Kwa kuna imani isiyo sahihi kwamba ili kuconnect na Mungu ni lazima upitie kwa mtu mwingine, kwa Mwalimu Chemo. Kwa nini? Kwa sababu Mwalimu Chemo somehow tu watu wametengeneza hiyo kwamba Mwalimu Chemo ndo anayekubalika na Mungu. Ili wewe ukubalika na Mungu lazima upitie kwa Mwalimu Chemo. Hakuna kigezo chochote kinachomfanya Mwalimu Chemo akubalike na Mungu tofauti na wewe. Kwa wewe Mungu anakukubali kama vile anavyonikubali mimi. Ni juu ya vile wewe unavyoamini, ni vile ambavyo wewe unaelewa, ni vile ambavyo wewe umekazana kuelewa. Kama ufahamu wako na uelewa wako ni kwamba Mungu ana preferences, yani ana watu wa kuwapendelea. Mungu ana upendeleo, basi unaamini isivyo sahihi na utapokea yale unayoamini na Mungu atakufikia. Kuna baadhi ya vitu utavipata, lakini huwezi kuishi kwa ushindi maisha yako kwa ushindi kabisa kama unakuwa ni mtu tegemezi kwa watu wengine. Kwa nini usiwe mtu tegemezi kwa Mungu? Kwa nini usimtegemee Mungu tu? Kwa nini usiseme kwamba mimi tegemeo langu na tumaini langu ni Mungu tu? Hao wengine tutashirikishana, tutatiana moyo, tutahamasishana, lakini tegemeo langu ni Mungu tu. Kwa hiyo hilo tegemeo kwa Mungu linatoa matokeo makubwa zaidi kuliko tegemeo kwa mtu, kwa watu. Kwa sababu ujue shida ya watu ni nini? Shida ya watu ni kwamba na wao pia wanamhitaji Mungu, yaani na wao wana mapungufu. Ukiona mtu anafundisha labda kama mimi ninavyofundisha, usidhani labda sina mapungufu, sina mahitaji. Yaani na mimi pia nakwenda kisimani, naenda na mimi kuchota maji, maji ya uzima kila wakati. Hakuna upendeleo hapo. Nisipochota yale maji ya uzima, siwezi kudhihirisha ule uzima. Nisipong'ang'ana katika kile ambacho nakiamini, hakiwezi kupata matokeo. Lakini niamini ilivyo sahihi. Kuamini ilivyo sahihi kunatokana na wewe kupokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu kupitia neno. Hapa na pia natamani kuwa makini sana, kwa sababu kuna wengine sasa wanasema kwamba wao wanapokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu, lakini wanadanganywa. Kuna roho zidanganyazo pia ambazo zenyewe zinawadanganya watu ili waamini isivyo sahihi. Ni roho zidanganyazo, zinawadanganya. Zitakuja katika njozi, katika ndoto na katika maono. Kuna mtu mmoja ambaye hizi roho zidanganyazo zinamsumbua kiasi kwamba yani amehama nyumbani kwake, na zilikuwa zikimuonyesha vitu, baadhi ya vitu, baadhi ya ishara na maajabu na miujiza, lakini ukiangalia mwisho wake, kwa sababu mwisho wa ishara, maajabu, miujiza, matendo makuu, mwisho wake ni Yesu. Na Yesu kivipi? Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, ustahimilivu, upole, utu wema, kiasi na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa kile unachokiamini lazima kikupe udhihirishe upendo. Lazima uwe na furaha, na sio furaha actually ni neno shangwe, joy. Joy sio furaha, sio happiness. Kuna tofauti kati ya joy na happiness. Joy ni shangwe, yani inatokea ndani, ni kama mashangilio yanayotokea ndani. Unakuwa ni mtu mwenye joy wakati wote, haui overcome na mazingira ya nje, haui conquered na mazingira ya maisha ambayo yanawakonka watu wengine. Kwa hiyo hilo tunda la Roho ni udhihirisho wa kile unachokiamini. Yani nimegusia upendo, furaha au joy, actually ni joy, upendo, joy, shangwe, amani. Je, kwenye maisha yako unayo amani? Au kuna mambo machache yakitokea tu kwenye maisha yanaondoka na amani yako? Uzoefu wa namna hii ni uzoefu wa watu wengi. Kuna mambo yakitokea kwenye maisha ya mtu yanaondoka na imani yake, amani yake. Na dalili za kukosa amani ni kukosa utulivu, ni kuwa, kwa kimombo wanasema kuwa frustrated, na ku acquire vitu vinaitwa uncommunicable diseases. Unaanza kuwa na anxiety. Kuna kitu kinaitwa anxiety kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini nafikiri ni kama shinikizo. Ni shinikizo la namna fulani. Inawezekana sio shinikizo la damu, lakini ni shinikizo la namna fulani. Unakuwa na panic attacks.
Yaani unakuwa huna utulivu, unakuwa huna amani. Ukipoteza amani, maana yake hauna utegemezi kutoka kwa Mungu. Kuna mahali ambapo hauamini ilivyo sahihi. Kuna mahali ambapo umeamini kitu ambacho sicho, hukutakiwa kukikubali kile kitu. Na naongea hivi sio kwa namna ya kuwakosoa watu, kwa sababu hili ni tatizo kubwa kwa jamii yote, hata kwa mimi mwenyewe. Linaweza likatokea muda wowote kama sitakuwa watchful, yani kama sitakuwa makini, sitalinda kile nilicho nacho. Inatokea na ni kitu ambacho ibilisi anakitumia sana. Anatumia hii anxiety. Nilipokuwa kwenye kazi moja, kazi ilikuwa na changamoto nyingi sana. Nikiwa nikirudi nyumbani siwezi kulala usiku, kwa sababu nikilala tu ikifika muda fulani naweza natamani kweli kulala, lakini usingizi hauji. Kila nikiweka tu kichwa kitandani, usingizi unapotea na siwezi kulala, yani ninapata mateso kabisa. Nafikiri ile ilikuwa somehow spiritual, ilikuwa ni ya kiroho ile. Lakini nikafanya jitihada kweli kweli za kutafakari neno la Mungu, kumtafakari Mungu, kuitafakari amani ya Kristo, amani ya Kristo ipitayo akili zote, ipitayo ufahamu. Hatimaye kwa baada ya muda mrefu kutafakari na kurudia na kurudia, ile hali iliondoka. Na najua ilikuwa ni spiritual, ilikuwa ni kitu cha kiroho kabisa. Lakini kimetokana na nini? Kimetokana na ile kuamini kwangu isivyo sahihi. Nitaendelea na sehemu inayofuata ili kwa sababu muda wangu umeisha kwa sasa.